KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hali ya Mashariki ya Kati inazidi kuwa tete baada ya Marekani na Iran kutunishiana misuli kwa vitisho vikali, huku hatima ya duru ya pili ya mazungumzo ya amani yaliyopangwa kufanyika Islamabad ikigubikwa na utata. Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha mashambulizi ya maneno Jumapili, akitishia kuishambulia Irani vikali na kubomoa vituo vya umeme na madaraja yote iwapo Teherani haitafikia makubaliano mapya ya amani. Alisema huu ni nafasi ya mwisho kwa Irani. Kwa upande wake, Irani imejibu kwa ukali. Shirika la habari la serikali IRNA imeeleza kuwa Marekani inaonya uroho wa kubadilisha msimamo mara kwa mara. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Baghaei ameitaja kizuizi cha majini cha Marekani kwenye mlango wa bahari wa Hormuz kuwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Duru ya kwanza ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya pande hizi mbili yalifanyika Islamabad Aprili 11, 12, 2026. Rais Trump alitangaza Jumapili kuwa wajumbe wa Marekani wakiwemo makamu wa rais JD Vance, Jared Kushner na Steve Witkoff watasafiri kwenda Islamabad kwa duru ya pili. Awali alisema Vance ataenda kwa sababu za kiusalama, lakini ikulu ya Marekani baadaye ikathibitisha kuwa atasafiri. Hata hivyo, Iran imekanusha vikali kuwa hakutakuwa na mazungumzo. IRNA imesema ripoti za mkutano wa Islamabad si za kweli na kwamba ni mchezo wa vyombo vya habari unalenga kuishinikiza Irani. Vyanzo vya Irani vilidokeza Jumapili kuwa ujumbe unaweza kuhusisha spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf aliyeongoza timu ya Iran duru ya kwanza na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, lakini hadi sasa hakuna uthibitisho. Mvutano huu umepamba moto baada ya Marekani kuweka kizuizi cha majini kwenye Strait of Hormuz Aprili 13, siku mbili tu baada ya mazungumzo ya kwanza. Iran inasema hatua hiyo inakiuka makubaliano ya usitishaji mapigano na imezua maendeleo yote ya mazungumzo. Wakati huo mvutano wa kijeshi unaongezeka. Marekani imekamata meli ya mafuta ya Iran ya Touska huku Iran ikishambulia meli za kivita za Marekani kwa ndege zisizo na rubani. Makubaliano ya muda ya usitishaji mapigano kati ya pande hizo mbili yanatarajiwa kuisha Jumatano, Aprili 22, na wachambuzi wanaonya kuwa endapo hakutakuwa na maendeleo kabla ya tarehe hiyo, eneo la Mashariki ya Kati linaweza kuingia kwenye mgogoro mpya wa kijeshi. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistan imesema waziri wa mambo ya nje wa Irani Araghchi na wenzake wa Pakistani Ishaq Dar wamezungumza kwa simu Jumapili na kukabiliana umuhimu wa uendeshaji kuendelea kwa mazungumzo kama njia pekee ya kutatua mgogoro huo. Na hii ni KASACO Update na Dela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.